Tutaendelea kuwapima watoto kujua kiwango cha malaria, lakini na kuwatibu pamoja na kupiga dawa kwenye nyumba zenu kama huwa tunavyofanyaga. Na ndio maana tuko na wadau wetu hawa ambao watapanga lini waje kwa ajili ya kufanya kupulizia zile dawa kwenye nyumba zetu, lakini na maeneo yote ya vichaka vichaka. Tumeelewana eh? Sasa na mambo ya kusema na nyinyi. Jambo la kwanza kuhusu uzazi wa mpango. Sawa eh? Jambo la kwanza nini? Ni kuzaa. Ni kweli kama Mungu alivyotuambia, zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi na kufanya nini? Na kuitiisha, si ndio hivyo? Sasa unapoijaza nchi na kuitiisha, lazima uone kuna uwezekano namna gani ya kuwalea watoto wako. Hatukatai wewe kuzaa watoto 10. Kama una uwezo wa kuwalea watoto 10, zaa. Lakini kama huna uwezo, huna haja ya kupata watoto wote hao, kwa sababu hutakuwa na uwezo wa kuwatunza. Mnanielewa eh? Tumebaini juzi tulipokuja kwenu, mtoto mmoja ambaye alifariki pale, tukaenda kuangalia ile maiti. Yule mtoto ni kwa sababu ya lishe duni. Mnanielewa eh? Lishe duni, kwa sababu leo simamwona huyu hapa inawezekana na mdogo wake huyu. Sasa namna hiyo unapandanisha watoto tena, huyu anaacha kunyonya, ana mwaka mmoja au na miezi 6, unampata mwingine. Huoni kwamba unamuumiza huyu mwingine mdogo? Kwa hiyo ninachowashauri ni hiki, ni muhimu sana wazazi tukafahamu kuna uzazi wa mpango. Angalau mtoto akae miaka 2 3, alafu unapata mtoto mwingine.
Na tunashukuru Mungu ameweza kufika ili tuweze kuendelea na zoezi letu la uhamasishaji na upimaji wa afya kwa watoto wetu. Itakumbukwa kuwa tumekuwepo na vifo vya watoto chini ya umri wa miaka 5 ambao kwa mwezi wa pili tu tumesharekodi vifo 11. Kwa hiyo kutokana na hali hii tukaona ni tatizo, ni janga, tukawasiliana na ofisi ya mganga mkuu na ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Tarime, na Ijumaa aliahidi kutuma leo timu kwa ajili ya kufanya kampeni ya upimaji na kutoa elimu. Kwa hiyo bila kupoteza muda, ofisi ya mganga mkuu tayari imeshawasili, imewasili na wadau wetu muhimu ambao kama mtakumbuka miezi michache iliyopita nyuma walipita kwa manyumba yetu kwa ajili ya kunyunyuzia dawa zetu za ukoko ili kuua mbu. Kwa hiyo kutokana na hiki ambacho kinaendelea na rekodi ya vifo iliyotokea na juzi ambapo tulipima kwa takriban watoto tuliwapima Ijumaa 11, kati yao 6 walipatikana na malaria. Kwa hiyo mganga mkuu ameambatana na timu hii ambao wao ni wadau muhimu kwenye kupambana na malaria.
Kuanzia Jumatatu ikijaa tunatia kambi hapa. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano wenu tuweze kumaliza hii changamoto kwa muda mfupi sana. Sawa eh? Kwa hiyo tutaleta vijana wetu wengi sana hapa tupulize madawa kwenye mazalia yote.
Mwaka jana tulikuwa hapa mwezi wa 4, wa 5 mpaka wa 6 tukitoa huduma ya kupigia dawa za ukoko kwenye makazi yenu. Sasa kilichotokea kwa kipindi kile tusingependa tena tukione kwa awamu hii ikitokea. Mwaka jana tukiwepo hapa, kuna baadhi ya watu walikuwa na uvumi na baadhi ya imani potofu wakiwahamasisha wenzao na kuwashawishi wasikubali huduma. Hii huduma ni mpango mahususi wa kiserikali kwa lengo la kupambana na maambukizi ya makubwa ya malaria. Kwa hiyo awamu hii kama alivyosema kiongozi, wiki ijayo tutakuwa hapa na tutakuwa wengi zaidi. Kwa hiyo tunaomba mtupokee kwa ushirikiano wa kutosha, na sisi tunaahidi tutawapigia dawa kadri tunavyoweza kulingana na utaalamu wetu. Lengo ni kuwaokoa nyie na maambukizi ya malaria. Lakini kingine, kwenye ushauri wetu wakati tukiendelea na zoezi, huwa tunashauri watu mfanye usafi wa mazingira pale tunapoishi. Fyeka, palilia, fukia mashimo ambayo pengine ndio chanzo cha madharia ya mbu inayopelekea maambukizi yasiyokoma.
Ndogo hao watoto kinga zao bado ni ndogo, si ni chini ya miaka 5. Kwa hiyo unakuta kinga zao bado haijaimarika vizuri. Kwa hiyo tunatakiwa tuwatunze kama alivyosema daktari, lakini amesisitiza sana kwenye huduma ya uzazi wa mpango inapatikana hata Nkerege au Nkerege hazipo? Zipo. Nkerege huduma zipo, na hizi huduma za uzazi wa mpango zinapatikana bure, hamna malipo jamani. Hatulipi njia zozote za nini uzazi wa mpango, si ndio? Ukizaa kwa mpangilio mzuri, mtoto atanyonya muda mzuri, haya magonjwa mengi hayatampata. Lakini pia hawa watoto bado wanastahili kupelekwa kupata huduma za nini, za chanjo.
Kwa hiyo mtoto chini ya miaka 5 anahudhuria kliniki ya mama na mtoto kwa ajili ya kukamilisha zile nini? Chanjo. Kwa hiyo tuwapeleke hao watoto wasiasi chanjo. Chanjo inaimarisha nini? Mwili wa mtoto, sawa? Lakini pia ukiona mtoto ana dalili za ugonjwa wa malaria, usikae naye nyumbani, usianze kwa waganga kule, mpeleke mtoto zahanati au hospitali kwa ajili ya matibabu sahihi, sawa? Kwa hiyo naomba niwakumbushe tu, unapoona mtoto ana dalili sio, usikae naye nyumbani au usiende kwenye duka la madawa kununua dawa, mpeleke mtoto kwenye zahanati kwa ajili ya matibabu, sawa? Mimi naitwa Anna Odek, ni muuguzi, niko Nyamwanga.
Mimi kwa majina naitwa Robi John, ni diwani wa kata hii ya Kiole. Hawa ni wananchi wangu wa kata ya Kiole, wananchi wa Nkerege. Tuko hapa kwa ajili ya zoezi moja. Vifo vya watoto wa miaka 3, 4 mpaka 5 vimekuwa ni tatizo, na mimi changamoto hizo nazijua na nishazipeleka mpaka kwa DMO na anazijua kama kawaida. Ndio leo mko wapi? Hapa. Kwa hiyo kitu ambacho mtakifanya, yani kile kitu kwamba sijui mtoto ana ugonjwa gani, huo unakutaga ni uongo. Yani ni nyie kuchelewesha watoto wapi? Kwenye matibabu. Na kingine DMO, yani huwa mtoto anaugua malaria, wanaenda kununua tu dawa za kawaida, wanafanya nini? Wanampa mtoto bila kumpima. Mtoto anakuta ana joto, wewe unaenda kununua paracetamol, nenda hospitali ukampime mtoto ili uweze kujua ana tatizo gani. Wakati mwingine unaweza kukuta ni malaria au typhoid au mtoto ana minyoo. Kwa hiyo wewe unaweza kumpa dawa ya malaria, lakini kumbe mtoto ana ugonjwa mwingine. Lakini ndio hapo DMO leo daktari ameleta neti, mnaziona, tutaziangalia jinsi za kuzigawana kwamba zinagawiwa kwa staili gani. Lakini kama hivyo nilivyokuja nimekuta ameshaongea kwamba inatakiwa nyumba hadi nyumba kupunguzia nini dawa za mbu, ndivyo ilivyo. Kwa hiyo hilo jambo sio kwamba mkiwaona nyumbani mnaanza kukimbia, hapana, ni kuvumilia na kukabiliana na hali iliyopo kwamba lazima wafanye hili janga ili liweze kupotea wapi kwenye hii kata ya Kiole. Malaria imekuwa ni tatizo. Mimi tu ninachowaasa wakina mama au mabinti wadogo wadogo, kingine wanachodai yani madhara ni kutokuwa na vyoo kwenye familia zetu. Hapo mmenielewa vizuri? Kutokuwa na nini? Vyoo. Vyoo maana yake mnajua, yani choo. Ina maana tengeneza hata choo ya miti ya kawaida itaweza kukusaidia wewe. Kwa hiyo mlipuko ule na wenyewe unaweza kuleta nini? Madhara. Lakini kingine, sisi wakina mama tujikinge zaidi. Mtoto afikishe miaka mingapi? 2. Akifika mwaka wa 3 uweze kumbebea nini? Mimba nyingine. Na kubeba mimba mtoto akiwa na miezi 8 na yenyewe ni kero, kwa sababu yule mtoto unakuta anapata nini? Utapiamlo. Kwa hiyo mtoto unapokuwa umemwachisha wa mwaka mmoja anashindwa kupata nini? Chakula zaidi, yani lishe ile.
Kwa majina naitwa Magesa Nyanke wa kijiji cha Nkerege, natokea kata ya Kiole na ni mkazi wa kitongoji cha Senta. Lakini pia sisi hapa kijijini tumepatwa na tatizo kubwa la ugonjwa hususan huo malaria. Kweli kuna vifo vimetokea vifo 11 ndani ya huu mwezi. Kwa hiyo na tatizo kubwa ni malaria. Lakini sasa tunashukuru kwamba kutokana na hii serikali ya Samia Suluhu Hassan na wametusaidia kutuletea hii huduma ya vipimo hapa kijijini, imekuwa ni changamoto sana. Kwa hiyo yani malaria yamekuwa ni mengi, yani yamekuja kwa kasi kubwa sana. Unaweza ukashangaa hata leo mtoto anaugua joto, anaenda anapimwa, baada ya siku 2, siku 3 tena unasikia tena dalili ni zile zile. Kwa hiyo kiujumla sisi tunashukuru.
Ni mkazi wa kijiji hiki na ni mzaliwa, ila mimi nawashukuru kwa kuwa msaada mliokuja kutoa. Ila ningeomba leo, nimeona wanapima malaria, lakini nimegundua kwamba hapa kuna magonjwa makuu matatu yanayosumbua wananchi wa hapa. Moja, malaria. Malaria kweli ni kila kitu. Cha pili, ningependa waangalie pia upande mwingine wa UTI. Na kuna kingine ambacho kinasumbua ugonjwa matumbo, kwa sababu maji ya hapa wanaokunywa ni maji ya kwenye mabwawa. Bwawa hilo mbwa anaogelea mule, ng'ombe anakunywa humo, mbuzi anakunywa humo, watu wanaoga humo humo. Kwa hiyo ningeomba kama inawezekana, kama mganga wa wilaya pia mganga mkuu wa wilaya anaangalia na mtu wa afya wa wilaya, watutengenezee system, watuletee mabomba ya maji, tunywe maji ya bomba ambayo yameshakuwa treated kwenye sehemu ambayo ni muhimu, kuliko kutuachia sisi tunakunywa pamoja na mifugo na kila kitu.
Jina langu ni Robi Mwita Mtatiro. Tumefurahi kuja Watoto kweli kwa malaria ambayo yanayotokea hapa, watoto wengi wamepatikana na malaria. Mmetusaidia, wamepata dawa, wataenda wameze. Tumeona changamoto ambayo ilikuwa inatuendeleza ndio hiyo, vifo vimekuwa vifo. Saizi tumeona afadhali mkuu wa wilaya aliyotuletea hayo madawa, tunamshukuru sana. Na neti tunazoona tutagawia, Mungu tunamshukuru, yani tunampa Mungu amwendelezee maneno yake yaendelee.
Kwa majina naitwa Tatu Charles Maseke, mkazi wa Nkerege. Tunashukuru sana msaada wenu kutoka kwenu kuja kututibia watoto wetu, maana wengi wao tumepoteza watoto kama watoto 10 kwa ajili ya malaria na utapiamlo. Tunashukuru sana mlivyotuletea mchango wenu serikali, tunazidi kuwapongeza sana pamoja na Mheshimiwa Samia Suluhu kwa msaada mliotoa.
Kwa majina naitwa Yoeli Elias Mabala, ni daktari natokea hospitali ya wilaya Tarime. Tumekuja hapa kijiji cha Nkerege kwa ajili ya zoezi la upimaji wa malaria, na tunashukuru jamii imejitokeza kwa ajili ya upimaji. Mpaka sasa tunavyoongea tumepima takribani watu 756, lakini waliopatikana na malaria ni takribani wagonjwa 529 na zoezi bado linaendelea. Kwa hiyo kwa hali hiyo inaonyesha katika kijiji hichi cha Nkerege kuna kiasi kikubwa sana cha maambukizi ya malaria katika kijiji hiki. Kwa takwimu zinavyoonyesha watu wengi sana wameambukizwa malaria kwenye hiki kijiji. Kwa hiyo zinahitajika jitihada za ziada kwa ajili ya kutokomeza janga hili kwenye hiki kijiji. Idara ya afya kwenye halmashauri yetu imejipanga kwa ajili ya kutokomeza janga hili, na kuanzia Jumatatu kutafanyika zoezi la kupulizia dawa kwa ajili ya kufukuza mbu kwenye nyumba za wanakijiji wanaoishi katika kijiji hiki cha Nkerege. Kwa hiyo idara ya afya imejiandaa kwa ajili ya kuokoa watoto na wamama wajawazito kwenye hili janga la malaria. Sawa, sambamba na upuliziaji wa dawa kwenye nyumba, pia idara ya afya imejipanga pia kugawa neti kwa wateja wote ambao wametufikia leo, lakini neti zingine zitakuwa kwenye kituo cha kwenye zahanati yetu ya Nkerege ambapo idara ya afya itaendelea kuzitoa kwa wote wenye uhitaji. Neti hizi zitatolewa bure. Pia kwenye kijiji hichi imeonyesha swala la uzazi wa mpango lipo chini kidogo. Kwa hiyo tutaendelea kutoa elimu ya uzazi wa mpango ili kupunguza idadi ya watoto, kwa sababu utakuta mama mmoja ana watoto wengi na wengi wao wana utapiamlo. Kwa hiyo tutaendelea kutoa elimu ya uzazi wa mpango, kutoa elimu lakini na huduma ya uzazi wa mpango ili kufanya hizi familia na watoto wawe na afya bora. Lakini pia kwa wale watoto ambao wamegundulika kuwa na utapiamlo, wameshauriwa kuhudhuria katika vituo vya kutolea huduma ya afya kwa ajili ya kupata matibabu ya utapiamlo. Tunashukuru sana kwa jitihada za mama yetu Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza kwa kujenga zahanati katika karibia kila kijiji kwenye halmashauri yetu tuna zahanati, lakini pia kwa kuleta hizi misaada za vyandarua ambazo zitagawiwa kwa wananchi, lakini pia kwa kuleta watumishi wa afya ambao wanawahudumia wananchi. Kwa hiyo tunasema tu asante kwa rais wetu, lakini tunaishukuru serikali pia, tunaishukuru serikali ya Tanzania na serikali ya halmashauri yetu kwa kuandaa programu hii ambayo imewezesha watu takriban 800 kufanyiwa vipimo na waliogundulika wamepatiwa matibabu.
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024, watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.